Ubaya umtendeapo mtu una mwisho, lakini malipo yake ni hapa hapa duniani. Hakuna mbaya yeyote ambaye amekuwa na mwisho mzuri sana. Wengi tumekuwa na mifano hai ambayo watu wengi waliowafanyia ubaya wenzao na wao wakaishia kuwa na matendo mabaya, wakaishia kuwa na matokeo mabaya, wakaishia kuwa na mavuno mabaya zaidi, jambo ambalo limekuja kuwaumiza na kuwatesa sana wao wenyewe. Ndugu yangu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, duniani kila mmoja ataondoka, na huu ndo ukweli ambao wengi hatupendi kuusikia, lakini pia hatuwezi kuukwepa kwa sababu lazima maisha yaendelee na duniani wote tutaondoka. Sasa machawa imefikia hatua wanaanza kuambiana ukweli wao wenyewe, licha ya Harmonize kuwa catalyst kwao, licha ya Harmonize kupondea ama kupondwa sana na machawa, lakini leo kimeumana. Mwijaku pamoja na H.BABA wameamua kutoleana uvivu wao wenyewe. Kubwa zaidi ni kauli ya H.BABA ambayo ameizungumza. Of course, kwanza akamsema sana Mwijaku kwamba aache umbea kwenda majumbani kwa watu asubuhi kabisa kufuatilia na kuangalia namna ambavyo maisha ya watu yanaenda, kufanya kazi ya kuombaomba, unawahi majumbani kwa watu, jambo ambalo ni aibu kupita kawaida. Lakini kama haijaishia hapo, akaenda pia na kumsema Harmonize kwamba inakuwaje, mdogo wangu umekuwaje, mbona unakuwa unanyanyasa watu, kila mtu unayempa zawadi unampokonya. Mimi nadhani sio na maneno mengi sana kwa sababu Mwijaku tunafahamu yeye amezidi kubwabwaja mdomo, lakini kakutana na bonge moja la nyundo kutoka kwa chawa mwenzie H.BABA, na hawa wakai pamoja wanasemana. Nikukumbushe tu Mwijaku ndo alikuwa anazungumza sana kwamba kinacho H.BABA analalamika, anamlilia mwanaume mwenzie amlipie kodi ya nyumba, anataka nini? Anataka muoe au anataka achukue nafasi ya mke wake. Lakini ndo hayo hayo yeye mwenyewe alikuwa anayafanya. Unawahi asubuhi, unaenda Konde Gang, unatafuta namna yoyote ya kusaidiwa, ikiwemo pia kulipiwa kodi. Sasa yote hayo nimekuwekea hapa, utasikia kauli za kila mmoja, lakini kubwa zaidi utaanza na H.BABA namna alivyomchana Mwijaku, lakini mwishowe pia akampitia Harmonize kwa maneno mazito zaidi. Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video, na sasa hivi nakuwekea sauti ya H.BABA hapa. Usisahau kusubscribe, kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, kushare na ndugu jamaa na rafiki, lakini kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV. Msikilize H.BABA hapa, then utaniandikia comment yako.
Ni bora nifanye kazi kuliko kuwa ombaomba. Ni heri niendeshe baskeli au niuze madafu kuliko nanunuliwa gari afu nanyang'anywa. Mwanajeshi, ndugu yako kutoka Kigoma anakudhalilisha. Unataka mtoto na mama mtu. Sio jambo jema, lakini ndugu yangu, kufuatia mambo ya watu sebuleni, unaenda kukaa sebuleni kufuatia mambo ya watu, uache na wewe. Lakini mdogo wangu mwanajeshi, kwa nini umeamua kwenda kunyang'anya watu magari? Alafu napeleka service, baada ya service uwape wasanii wapya? Sio kila mtu unayeachana naye mpaka umnyang'anye gari. Kuna tatizo gani mdogo wangu? Mimi sidhani kama uko sawa. Nauza madafu. Nauza madafu. Haya nishauza. Haya.
Yes, ni kauli ya bwana H.BABA ambako amezungumza na imetiririka comment nyingi sana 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 sana, na wengine wametukana sana. Wengine wanasema maisha yako kaka unayaharibu mwenyewe, wewe ni msanii mkubwa, pambana tu. Mwingine anasema kwani imekuwaje tena, mbona mmezidi kuwa na maneno mengi kila siku kumwandama Harmonize. Of course hii ni video ambayo ilikuwa dedicated kabisa kwa Harmonize, yani iko wazi, huwezi ukaficha kitu chochote kilichopo hapa. Kwanza sawa, akamsema Mwijaku huko akisema ndugu yako kutoka Kigoma anakudhalilisha, anakuaibisha, na ni kweli anadhalilishwa na anaaibishwa vile vile, kwa sababu hakuna namna ambavyo kuna namna yoyote hawa watu wanaweza wakawakwepa. Hakuna namna yoyote ambayo maneno ya Mwijaku yatashindikana kufika katika vyombo tofauti tofauti vya habari, lakini pia katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, kwa sababu kitu ambacho amekizungumza amekiweka wazi kwa kila mtu. Issue ya kusema Kajala ana share kitanda na mwanaye, of course ni udhalilishaji mkubwa sana, na kiasi kwamba Kajala angeamua kuchukua sheria ya kumshtaki Mwijaku Ilikuwa ni jambo ambalo linaweza likafanyika kabisa, kwa sababu ni yeye ametangaza, hana uthibitisho, hana kitu chochote. Na leo kaonekana ustawi wa jamii akienda kumshtaki Harmonize kwa kosa la kujaribu kuwatumia ama kuwadhalilisha mama na mtoto eti kisa umaskini wao, na kitu ambacho amekizungumza kwamba inawalazimu wanachangia kitanda wote, wanashare mwanaume kisa umaskini, kisa kawapa range, basi wote wanatembea na Harmonize. Ni kitu ambacho kiuhalisia tumekizungumza sana, hakina uthibitisho wa namna yoyote, lakini Mwijaku ameendelea kukisimamia. Sasa H Baba anasema bora aendelee kuuza madafu na atembelee baiskeli kuliko kupewa gari alafu akanyang'anywa. Na wakati ni mtu huyo huyo naye kipindi cha nyuma alikuwa analaumu kwamba mdogo wangu hajanipata gari ya kutembelea, mimi napanda daladala na anatembea na bodaboda, alafu yeye yupo kwenye gari na ana uwezo wa kununulia gari, wasanii wake anawapa magari, lakini mimi hajanipa chochote. Na leo anageuka tena na kusema bora atembee baiskeli, na of course alikuwa kwenye madafu na baiskeli moja kubwa hivi, sema bora atembelee baiskeli kuliko kupewa gari alafu akanyang'anywa. Kitu ambacho inasemekana wasanii walioondoka Konde Gang kwa maana ya Cheed pamoja na Killy, gari walizokuwa wamepewa kwa ajili ya kutembelea wamenyang'anywa, hawana gari za kutembelea tena. Hivyo amezipeleka service, ambako huko anasema watapewa wasanii wengine wapya ambao watakuwa wamesainiwa hapo Konde Gang. Issue ambayo binafsi naamini Harmonize hawezi akawa anakosea, hatuwezi jua ni nini kilichoko ndani, lakini kama nimekupatia gari kwenye mkataba kimeandikwa kwamba utapewa usafiri na unapoondoka utauacha, sidhani kama amemnyang'anya, ametimiza kile kilichopo kwenye mkataba. Sasa hapo ni jukumu lako msanii. Je, kipindi ambacho umekaa hapo umemake, kuna pesa ambayo inaweza kukufanya ukanunua gari yako, basi kanunua gari ili maisha mengine yaendelee. Lakini kingine ambacho kiuhalisia kimenifanya nijifikirie sana ni kwamba H Baba na Mwijaku wanaelekea wapi? Tukianzia hapo, unajua ni wanaume ambao tayari wana familia zao, ni wanaume ambao familia zinawatazama, ni wanaume ambao kwa namna moja ama nyingine kila mmoja anategemewa nyumbani kwake, kila mmoja ana namna ambavyo anatakiwa kuishi nyumbani kwake. Vipi watoto wao wanawaonaje? Ama hivi wanavyovifanya sasa, kujidhalilisha, kuzungumza maneno ambayo yana staha. Na of course teknolojia imekuwa na kitu cha ajabu sana, ina kumbukumbu kubwa kuliko hata sisi. Pale tunaposahau tukumbusha, na pale tunapojifanya akili zetu zimeruka pia hutueleza kile tunachokifanya bila kificho, bila woga, bila hata makando kando. Hiyo ndo teknolojia. Haya tunayoyafanya sasa yanakuja kutufasiri vizuri zaidi baadaye, kwa sababu yale yote tunayoyatenda lazima watoto wetu waje kutane nayo. Yale yote tunayoyafanya lazima kizazi kinachokuja mbele lazima kikutane nayo. Moja kati ya vitu ambavyo wengi wanajiuliza na kufikiria ni utimamu wa akili za watu hawa, lakini kwa sababu kuna kitu uchawa, mimi sina neno. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Tufuate Instagram kwa jina la Hatua TV ili uweze kupata updates mbalimbali, lakini pia usahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV na kubonyeza alama ya kengele. Chao.